Stanley Omah Didia almaarufu kwa jina la Omah Lay ni msanii kutokea nchini Nigeria aliyezaliwa tarehe 19 Mei mwaka 1997. Amepata umaarufu mkubwa mwaka 2020 baada ya kuachia kibao chake ambacho kilikuwa kinafahamika kama Bad Influence, ambayo ilikuwa maarufu zaidi katika mitandao ya kijamii. Msanii Omah Lay anafanya mziki wa muundo wa Afrobeat au R&B. Ametokea katika familia ambayo inapenda sana music na hata babu yake alikuwa ni mwanamziki mkubwa zaidi akiwa anatumia vifaa vyote vya mziki. Babu yake alifariki mnamo mwaka 1977. Baada ya hapo babake Omah Lay alikuwa ni msanii ambaye amebezi sana katika upigaji wa ngoma au tunafahamu kama drums. Msanii Omah Lay alianza kuimba akiwa chini ya record label au kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Lil King, na baada ya hapo Omah Lay aliamua kujitegemea mwenyewe katika mziki wake, na hadi hivi sasa navyoongea, katika Instagram yake ana zaidi ya wafuasi milioni 4.8, na huku akiwa ni msanii mwenye ushawishi mkubwa kwa hapa barani Afrika. Je, tujifunze nini kutoka kwa msanii Omah Lay? Ungana nami, nafahamika kama Cruz Mastori. Mwaka jana, mwaka 2023, watu wengi walimfahamu zaidi msanii Omah Lay baada ya kusikia kibao chake ambacho kinafahamika kwa jina la Soso. Sasa ngoma ya Soso ni ngoma ambayo imempa Omah Lay umaarufu mkubwa, na hadi hivi sasa katika mtandao wake wa YouTube ina zaidi ya viewers au watazamaji milioni 100. Na ngoma ya Soso bwana, katika mitandao ya kijamii zilizuka sitofahamu nyingi baada ya ile ngoma kuachiwa, na huku wengi wakisema ushetani na ufrimason unahusika. Na ngoma ya Soso kwa tafsiri zao kina Nigeria walivyoichambua wakasema hii ngoma inaonekana msanii Omah Lay ameuza nafsi yake kwa shetani ili aweze kupata pesa na umaarufu mkubwa, na ilikuwa ni topic kubwa ambayo imejadiliwa sehemu nyingi kutokana na ngoma ya Soso. Ila hadi hivi sasa mimi kama Cruz Mastori sijapata uthibitisho sahihi kuonyesha kwamba ngoma ya Soso ina viashiria vya kishetani, ila ni tafsiri tu za watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana hizo imani. Je, tujifunze nini kutoka kwa msanii Omah Lay? Cha kwanza tunajifunza ukimya, utulivu. Na msanii Omah Lay ni msanii ambaye hategemei kiki kupushi mziki wake, ndio maana hadi hivi sasa ukitafuta skendo zake basi itakuia ngumu sana kuzipata. Na je, tujifunze nini tena kutoka kwa Omah Lay? Ni msanii ambaye hamtegemei mtu yoyote, anapambana yeye kama yeye. Wengi wanapenda kumuita anti-social, na hii imeandaliwa na Cruz Mastori.